Rais wa Marekani Joe Biden Jumatano usiku ametoa hotuba yake ya kuaga kwenye ukumbi wa Oval Office huko White House, zikiwa zimesalia siku 5 tu kabla ya kumaliza muhula wake na kukabidhi madaraka kwa rais mteule Donald Trump baada ya kuapishwa. Harrison Kamau anasimulia zaidi.
Kwenye barua iliyotolewa Jumatano asubuhi, Biden alielezea namna utawala wake ulianza wakati wa janga la COVID-19 pamoja na uvamizi wa bunge wa Januari 6, 2021 na wafuasi wa Trump wakilenga kubatilisha matokeo ya uchaguzi wa 2020 ambao walishinda. Hotuba ya Biden imekuja siku moja baada ya mwanasheria maalum Jack Smith aliyempata Trump na hatia ya kujaribu kukatalia kwenye madaraka baada ya kushindwa kwenye uchaguzi wa 2020 kutoa ripoti yake ya mwisho. Ripoti yake ilisema kuwa ushahidi uliokuwepo ungetosha kumhukumu rais huyo mteule, lakini ushindi wake kwenye uchaguzi wa mwaka jana hauruhusu kesi hiyo kuendelea. Trump amekuwa akikanusha tuhuma hizo na badala yake kusema kuwa mashtaka dhidi yake yalichochewa kisiasa. Hotuba ya Biden imefanyika baada ya matamshi yake ya Jumatatu kwenye wizara ya mambo ya nje ya Marekani ambapo alitetea rekodi ya sera zake za kigeni. Hotuba ya Jumatano ni ya tano na ya mwisho kwenye ukumbi wa Oval Office akiwa madarakani. Katika hotuba yake kwenye ukumbi huo miezi 6 iliyopita, Biden alielezea uamuzi wake wa kujiondoa kwenye kinyang'anyiro cha urais kwenye uchaguzi uliopita wakati akimuidhinisha makamu wake Kamala Harris kugombea urais.